Anatapatapa kufa, kwa sababu si mtu akitaka kufa wako anatapatapa. Kwa hiyo wao waliwekeza kwamba kule kutapatapa kwangu ndo namalizikia hapo.
Mm. Ndo namalizikia.
So waliona kabisa kwamba mimi hapa nafanyaje, natapatapa kufa, kumbe ndo imetoka.
Mm. Ndio, ndio. Okay.
Nilisimama, watu wakaanza, nikashika kitanda hivi, watu wakaanza nesi, wanaita manesi, nesi, nesi.
Yeah. Mm.
Unaona, mke wangu alikuwa kwa manesi kule.
Mm. Okay.
Mimi mke wangu unajua amekulia Muhimbili.
Okay.
Unaona?
Sawa, yeah.
Basi wakamuita nesi, nesi, manesi wakaja wanakimbia, nimeshika kitanda.
Mm. Mm.
Na mke wangu alipoona ile hali
Mm.
yani hakuamini.
Mm.
Unaona, alipofika pale nikamwambia wataka wanishike sasa, eti wanifunge kamba, wanichome sindano ya usingizi.
Okay. Yeah.
Niambia mchome sindano ya usingizi kwa sababu gani? Msisubutu.
Mm.
Nikamkumbusha mke wangu, tulimwambia nini Mungu?
Okay.
Akasema nimekumbuka. Basi baada ya hapo nikamwambia naomba, sijawahi kuingia choo cha Muhimbili tangu nije.
Mm. Mm.
Nifunge kitenge. Akanifunga kitenge.
Mm.
Nikaanza kushika kitenge sasa, na ni kitanda hivi.
Mm.
Tuelekee chooni.
Okay.
Nashika, niambia usinishike wewe, simama tu, nikitaka kuanguka nizuie.
Yeah.
Nikaenda hivyo, nikaenda mpaka nikafika, nikashika ukuta, tukaenda mpaka chooni.
Mm.
Mara yangu ya kwanza kujisaidia siku hiyo kwenye choo cha Muhimbili.
Okay. Ukiwa mwenyewe kwa nguvu zako unatembea.
Sasa natembea na mke wangu, japokuwa alinisupport, nikakuta nani choo cha kula ameweka, kuna ofisi chair imetobolewa chini, kwa hiyo watu ambao hawawezi kuchuchumaa wanakaa hapo.
Mm. Okay.
Na mimi nikakaa nikajisaidia.
Okay. Mm.
Mama akaniletea na kiwembe, akaninyoa nywele. Sasa nywele zilikuwa zimeshaisha. Yaani fika wakati nywele ukizishika hivi unaondoka nazo.
Zinanyofoka.
Yaani nywele kwanza nilijua kabisa kwamba mimi inawezekana nimeathirika, lakini kiangalia njia zangu mimi sijakulia mambo ya wanawake.
Mm. Okay.
Unaona, sijayakulia mambo ya wanawake.
Mm. Okay.
Nasema kwamba labda nimeathirika kwa sababu dalili walizokuwa wanazisema ndo zile zile.
Mm. Okay.
Mwili umekuwa mabaka mabaka, ni mingi. Yaani ukishika nywele unaamka kitanda kimejaa nywele chote.
Okay.
Paka nilikuwa mkali, nilikalili kwa sababu sema kwamba mgonjwa akiathirika huwa ni mkali.
Mm. Okay.
Akiniuliza, mniache sina nini.
Mm.
Sasa walipokuja kunipima sema kwamba huyu hamna hujaathirika, huyu kama unakufa utakufa kwa ugonjwa mwingine.
Okay, sawa.
Una basi akaja akaninyoa, akaniletea maji ya moto, akanikanda kanda na nini, akanipaka mafuta.
Mm.
Then akawa amefanyaje?
Mm.
Akame nani, akanishika mkono, tukaanza kunani
Ndio. Mm. Ndio.
kurudi tena pale kitandani. Tukafika tukamshukuru Mungu.
Mhm.
Sasa kumbuka hiyo siku tunamshukuru Mungu ni siku ambayo nimeambiwa kwamba ndo hiyo siku nakufa ya tatu.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Je, utalala? Na mimi nikasema kwamba hebu ngoja sasa nisubiri huyu Israeli.
Kifo kinapokujaga ukiona.
Na mimi nimuone Israeli anapokuja kuchukua roho yangu, nimuone anaichukuaje roho yangu.
Mm. Ndio. Mhm.
Basi nikamwambia mke wangu leta karata. Sasa nilikuwa siwezi kukaa kipindi hicho muda mrefu, nikakaa tukaanza kucheza karata.
Mm. Mm. Mm.
Saa 11 tumekaa hapo tunacheza karata.
Okay.
Mara yangu ya kwanza sasa na mimi kula sikuona mkono.
Mm. Okay.
Toka ugali nikala na mkono siku hiyo.
Mm.
Tukawa tumekaa sasa tucheze karata karata karata, saa 1, saa 2, saa 3 hivyo siwezi sasa.
Mm. Mm.
Saa 4, saa 5, 6, miguu ikavimba, yani mwili sasa ukachoka, mgongo unauma, siwezi.
Okay. Mm.
Nifanye nini?
Okay.
Nikamwambia mke wangu hebu ngoja nijiegeshe.
Mm.
Nipangie mito, akanipangia mito. Nikamwambia usiondoke hapa, maana silali, tupige story.
Mm. Okay.
Nataka nimuone huyu Israeli anakuja kuchukua roho yangu leo.
Okay, sawa.
Basi nikakaa saa 7 usiku, saa 8, saa 9, 10, 11, nikamwambia wewe, naomba nishike mkono hapa niinue.
Mm. Mm. Mm.
Kanishika mkono.
Mm.
Kaanza kufanya mazoezi mle, kutembea kwenda huko kwa manesi. Yaani watu wanashangaa kwamba huyu mtu kweli ametembea.
Okay.
Basi ikapita siku hiyo.
Mm.
Kuanzia siku ya sasa tena sikulala.
Au kulala tena.
Mungu akawa ameniinua kuanzia hapo, tukamshukuru Mungu.
Mm.
Tukaendelea. Sasa kwa sababu matibabu yalikuwa ya gharama kubwa ambayo nilikuwa natumia, nilikaa mpaka pesa ikawa sasa imefanyaje?
Mm. Mm. Imeisha.
Ikawa imeisha.
Mm.
Matumaini hayapo ya kupona.
Mm.
Nifanye nini?
Mm.
Basi tukafikiria sasa tuondoke nyumbani.
Mrudi nyumbani. Okay.
Kabla tujaondoka sasa, kama jitokeza bwana mmoja anaitwa Gaspar Hiza, yuko Dar es Salaam.
Mm.
Huyo ndo nasemaga ni baba yangu
Mm.
Wa kiroho aliye tuseme kwamba huyu amenisaidia kwa sababu nilikuwa sina Biblia hapo Muhimbili aliniletea, lakini pia alikuwa mshauri wangu mkubwa sana kuja kunitia moyo kila akitoka kazini anarudi, naye alikuwa muuza madini, unaona, anarudi, unaona, anapita ofisini, alikuwa ni sonara, anarudi, anakuja, alikuwa na ofisi yake ya Magomeni pale,
Mm. Okay. Okay. Mm. Mm. Yeah. Ndio.
anakuja ananiombea asubuhi akiwa anaenda kazini, anakuja ananiombea. Baada ya kuishiwa hela akaanza kunisupport pale, alitumia gharama zake nyingi sana.
Mm. Mm. Mm.
2002
Mm.
nikachoka.
Okay.
Kumbuka nimeingia 98.
Yeah.
2002 nikachoka sasa, nifanyeje? Na mimi nikaone nyumbani, nitoke humu nikaangalia, kwa sababu hela nimeishiwa, na mimi nikaone na nyumbani sasa, nikaangalia na ustaarabu tena, nikarudi nikauze vilivyoko nirudi.
Okay. Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Madaktari wakakataa, wakasema kwamba ukitoka tunakushtaki.
Wanakushtaki. Okay.
Na nifanyeje hapa?
Mm. Sasa ukishtakiwa unafungwa au inakuwaje?
Wakagoma. Sasa wanishtaki, si mgonjwa anatoroka? Si wao wanaogopa kushtakiwa pia?
Kwa hiyo serikali ndio inakufunga au inakuwaje?
Sijui. Wao kwamba ukitoka utanishtaki sasa, wanishtaki.
Okay.
Nikawa mpole.
Au walikutisha?
Unaona? Si unajua tena.
Eh.
Unaona?
Mm.
Basi. Baadaye kweli mwisho wake nikaja nikatoka 2002 kwenye mwezi kama sikosei kwa mwezi wa 7.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Nikatoka sasa kwa nguvu.
Mm.
Nikamwambia kwamba kama unatoka andika barua. Nikaandika barua, nikasaini, nikamwambia na mke wangu saini kwamba naondoka bila idhini ya madaktari, nikifa shauri yangu.
Mm. Okay.
Na mke wangu naye akaandika akasaini, naondoka na mume wangu bila idhini ya madaktari, akifa ni juu yangu.
Mm.
Gaspar akatukatia tiketi, akaja akatuchukua alfajiri akatupeleka Ubungo, tukapanda basi tukaja.
Mm.
Wakati huo barabara ilikuwa mbovu sana.
Okay.
Ilikuwa rough road, barabara ya Singida.
Hakuna lami.
Hakuna lami.
Mm.
Kwa magari yalikuwa yanatekwa sana kipindi hicho.
Mm. Mm.
Basi tukawa tumekuja mpaka wapi?
Mm.
Mpaka hapa Mwanza, tukavuka tukaenda.
Mm.
Mke wangu anakuwa ananifanyia dressing hivyo. Namshukuru Mungu alinipa mke.
Okay.
Unaona, anifanyia dressing hivyo. Sasa kilichotushangaza tumefika. Tukawa tumeenda mpaka kijijini.
Mm.
Tumefika kijijini.
Mm.
Issue.
Yeah.
Tunakutana vitu vyetu tena.
Mm.
Imekuwaje?
Mhm.
Tuchinjie mbuzi ili sijui tuchinjie mbuzi tule. Nikamwambia msisubutu.
Nani anasema hivyo?
Familia.
Okay.
Unaona?
Mm.
Chinjie mbuzi. Hakuna mtu, nikakataa.
Mm.
Sema acheni tu.
Mm.
Nikaanza kusikia zikendo sasa.
Mm.
Kwa shemeji kwamba itakuwaje na mliuza vitu vyake.
Yeah. Mhm.
Naingia ndani naona redio yangu.
Mm.
Nikasema na kitanda changu
Ndani wapi? Kwa nani?
kwa kaka.
Ah, okay.
Unaona sasa nini hiki?
Mm.
Mbona sielewi?
Okay.
Baadaye kaja hasira.
Mm.
Mke wangu alipogundua kwamba hasira na mimi nimeambiwa nisikasirike wala kuwaza wala kupata njaa.
Okay.
Mke wangu akasema kwamba naomba tuondoke tuende kwenye nyumba yetu Sengerema.
Mm.
Wapendwa, kufika huko ndo nikakuta majanga. Nyumba zote zimeshauzwa. Imebaki ile tulipokuwa tunaishi ndio ile ilikuwa imebaki.
Moja. Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Na kila mpangaji ngapi elfu ngapi anaenda anachukua.
Anachukua. Okay, nyumba iliyokuwa imebaki na yenyewe imewekewa wapangaji.
Nilikuwa na wapangaji, nilikuwa naishi na wapangaji hapo tangu mwanzo.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo kuna wapangaji wengine walikuwa wamehama, walihama, wengine wakapanga.
Mm.
Kwa hiyo lakini kila mtu alikuwa na mtu.
Mm. Okay.
Maana walijua kabisa kwamba mimi sitapona. Nyumba kaka zangu wanauza kwamba tunayempelekea, mnajua sana umwa.
Ah, sawa. Mm.
Tunapeleka hela akatibiwa, hela ameishiwa.
Okay.
Wanamaliza wanauza nyumba anaenda kuoa.
Ongeza mke.
Anauza nyumba anaenda kuoa. Kwa hiyo yalifanyika mambo kama hayo mpaka nyumba zangu zote zikaisha, ikabaki vile nilikuwa naishi.
Mm. Okay. Okay.
Baada ya hapo sasa tukafika pale tukawa tumekaa, tukalala guest hapo.
Mm.
Namaliza sababu hakuna kitanda, hakuna godoro, ndugu ameshabeba.
Okay.
Basi ikabidi tuuze sasa na ile nyumba, tukaiuza.
Mm.
Tukawa tumekuja Mwanza, tunarudi wapi? Muhimbili.
Okay.
Hapo ndipo nilipomuona Mungu tena kwa mara ya pili.
Okay.
Tumekata tiketi hapa, panda basi, tunaelekea Singida, na Dar es Salaam, Muhimbili.
Mm. Mm. Mhm.
Bali kwa sababu watu walikuwa wameshanijua ninaumwa, nikapewa siti ya mbele, tukakaa na mke wangu na baba mmoja mnene.
Mm. Mm. Mm.
Tukawa tumetoka.
Mhm.
Safari sasa ikaanza.
Mm.
Tumeondoka Singida, kwa tumefika usiku sana, sababu magari yalikuwa yanatembea siku mbili.
Siku mbili. Okay.
Tumefika usiku sana kwenye saa 7.
Mm. Mm.
Sasa tumefika pale, Singida nasema kwamba Konda akasimama akasema, jamani, kila mtu ashuke achukue nini?
Ndio. Mm.
Chakula arudi kwenye gari. Tunaenda kuongea na maaskari muda wote tunapanda gari tunaondoka, ukiachwa shauri yako ili tuweze kuwahi kufika.
Okay. Tunaondoka. Haraka haraka. Mm.
Tukashuka, mkangu anaenda kaenda kujimwagia maji, tumejaa vumbi hakuna. Na mimi sasa nimeshazuiliwa kuoga maji ya baridi.
Mm. Uruhusi kuoga.
Na pale Singida kwa na baridi, kwa maana mkangu kanifuta futa tu hivyo nini.
Okay. Hiyo mpaka sasa hivi. Kuoga maji ya baridi.
Hiyo mpaka sasa hivi.
Ah, ni maji ya moto tu.
Ni ya maji ya moto ya vuguvugu.
Okay, sawa.
Kwa hiyo niweka kushtuka kwa sababu ya ile pafu.
Okay, sawa.
Unaona.
Mhm.
Basi tukawa tumekaa.
Mm.
Tukamaliza, tukachoma kuku wetu pale, tukachukua na juisi, maji, tukarudi, tukakaa kwenye gari.
Mm. Okay.
Watu wengine wakaanza kunywa pombe pale nini.
Mm.
Watu wanakunywa, na yule baba na yeye na kitambi chake alikuwa na tai, naye kaanza kutwisha pombe. Yaani watu sasa kipindi hicho magari yalikuwa na jaa hivi.
Mm.
Maana usafiri ulikuwa ni mdogo.
Eh.
Unaona? Basi baada ya kutoka hapo usiku kwenye muda saa 9 gari kawashwa kweli.
Mm.
Watu wakimbilia kwenye gari na pombe zao.
Okay. Mm.
Mbio mbio mbio.
Mm.
Kaingia gari kaondoka. Tumeenda mbele ya Singida, kuna daraja na kuna poli. Magari yalikuwa yanatekwa vibaya kipindi hicho.
Okay, okay.
Sasa tulipofika pale
Mm.
tunateremka ule mteremko.
Mm.
Yule dereva akasema jamani tumeisha. Kumbe amemulika kule chini akaona magogo.
Mm. Ah, barabarani.
Majambazi wameshaweka magogo.
Mm.
Akasema tumeisha.
Mhm.
Akapunguza mwendo. Wakati anapunguza mwendo ilipigwa risasi.
Mm. Mm.
Tunashukuru haikuwa mtu.
Okay. Mm. Ilipigwa kulenga juu au wapi?
Kioo.
Ah, kioo cha gari. Mhm.
Basi baada ya hapo kilichofanyika ilikuwa ni issue ya ziada. Kasimamisha gari, kainamia steering. Jamaa wakatuambia shukeni.
Mm.
Sasa wakati wa kushuka ilikuwa ni kasheshe.
Mm.
Mambo kwamba shuka, shuka, shuka.
Mm.
Sasa advertise ya wale watu, unaposhuka unapigwa ubapa mgongoni wa panga, alafu alikuwa na nondo fupi na rungu.
Mm. Mm.
Unaanza kugongwa, yani kwenye miguu unapigwa na kuambia na kitako cha bunduki. Kwa hiyo unavulishwa nguo zote unabaki kama ulivyozaliwa.
Okay, okay.
Hapo kumbuka tuna hela ya nyumba, tunaenda hospitali.
Ah,
Tunaenda kutibiwa hospitali.
mtaji wote uko hapo.
Mtaji wote tunao.
I see.
Tunaenda kutibiwa.
Mhm. Alafu unaumwa na hivyo virungu vipi?
Alafu naumwa.
Ehe.
Angalia sasa hapo.
Mm.
Unajua Mungu ni wa ajabu sana.
Okay, okay.
Mungu ni mwema.
Mm.
Yaani washangaa watu wanaomchezea Mungu. Ila Mungu mimi nimemuona kabisa.
Okay. Okay. Mm.
Basi nikamwona mke wangu akaanza kulia.
Mm.
Sasa mume wangu nimeteseka naye miaka yote, Muhimbili leo uje ufe na kuangalia.
Mm.
Ukija kuangalia anachokisema ni haki.
Mm. Okay.
Mgongo umeshafunguliwa, mbavu tatu sina, pafu sina, nina tundu lote hilo na nimekatazwa kushtuka mawazo.
Mm. Mhm.
Nikipigwa bapa panga mgongoni nitabaki?
Mm. Okay.
Hilo ni zoezi jingine.
Okay.
Unaona?
Mm.
Ikawa ni issue nyingine ya ziada hiyo.
Yeah.
Alipotamka anasema kwamba nipigwe bapa panga mgongoni mimi, kama napigwa bapa panga mgongoni, Yesu anafanya kazi gani?
Mm. Okay.
Kitendo cha kutamka ile Yesu anafanya kazi gani, nilishtuka kama nimeshukiwa na jengo kubwa.
Mm. Okay.
Vu, nikalivaa.
Mm. Mm.
Yaani nguvu ilishuka ya ajabu, ikaja jasho ambayo nashangaa.
Okay.
Yaani nilitamani nishuke niwe na yani niwe nakakamata kajambazi kamoja kamoja hivi na kasigina sigina hivi kama sisimizi.
Unakashika hivi. Eh.
Yaani nguvu ambayo nilikuwa nayo nikasema, sasa hapa ninafanya nini?
Mm. Mm.
Nikamwambia mke wangu tushuke. Watu wanashuka na yule baba akashuka akapigwa, kavua nguo zake zote.
Mm.
Sasa ile haraka ikabaki tai. Akasema jambazi kwamba kwenye tai hakuna hela humu.
Mwenye kitambi.
Yule jamaa ambaye tumekaa naye.
Mm. Okay.
Unaona watu wakashuka wakapigwa wakapigwa wakavulishwa nguo zote. Na sisi wakati tukashuka sasa.
Mm. Mm.
Wakati nashuka hivi, maombi niliyoyafanya
Mm. Mm. Mm.
ambao niliomba kila mtu anasikia, majambazi wanasikia, wenzangu wote wanasikia.
Na abiria wote. Okay.
Nilisema Yesu, kama ulikufa msalabani kwa ajili yangu, shuka mahali hapo.
Mm.
Maana ulisema vita sio vya kwetu.
Okay.
Kwa hiyo kinachohitaji ni wewe uhusike na malaika wako wa zamu washuke mahali hapo.
Okay.
Ninaposhuka, kama ninapigwa ubapa wa panga mgongoni, ukubali kusulubiwa kwa mara ya pili.
Mm.
Upigwe kwanza wewe, mimi nifuate nyuma.
Asante Yesu kwa sababu upo.
Mm.
Sikuwa na maombi mengi. Unajua inafika wakati Mungu anamwambia unachokitaka.
Yeah. Amri fulani una command fulani.
Yeah, lazima command.
Okay.
Unaona? Unajua Mungu anasikiliza.
Mm.
Si alisema sikio, alafu omba lolote, sikio langu ni special kwa kusikiliza maombi yao yake.
Yeah. Ndio, ndio.
Basi
Mm.
nikashuka, mke wangu anatetemeka yuko nyuma.
Mm.
Kitendo cha kumbuka nina hela ya nyumba.
Okay.
Na ninayo humu kwenye traka, kwenye mfuko, na mke wangu naye amebeba, tumeigawana.
Mm. Mm.
Wakati nashuka, yule aliyekuwa anapiga ubapa mgongoni akashtuka, na mimi moyoni shoti ya Yesu.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Unajua nilishangaa na niliuliza na wewe.
Mm.
Yaani anauliza na wewe kama tunafahamiana.
Ah.
Yeah, kama tunafahamiana na wewe.
Okay.
Nilitaka nimuulize unaniuliza na wewe unanifahamu?
Okay.
Lakini ndio Mungu hebu nyamaza.
Mm.
Ananiambia pumbavu toka hapa.
Mm.
Akanipuga.
Okay.
Sikuvurishwa, sikupigwa baba panga, nikamkamata mke wangu tukasogea pembeni. Kwa watu wote walipigwa, wameibiwa, sisi tumesimama pembeni.
Okay.
Kwa hela yetu hatukuibiwa, haikuguswa.
Mm.
Unajua Mungu ni wajibu sana.
Okay.
Wameibiwa, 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 wakamaliza. Sasa si watu wakaruhusiwa kuvaa nguo.
Mm. Mm.
Unaona, tuko pale.
Mm. Aha.
Lundo la nguo liko pale, siketi utaijua, suruali yako utaijua.
Unavaa yote hapo.
Unaona?
Wewe unachukua yote unavaa.
Unaambiwa hivi, watu walikula mkongoto wakati huyu kitako cha bunduki, ubapa, panga, lungu, pigwa.
Mm.
Kila mtu alijisevia.
Mm.
Mara ya kwanza kumuona mwanaume amevaa sketi.
Mm. Mm.
Unajua hata unaona nini ile nini sindiria ni vazi.
Eh, sidiria. Sidiria.
Sindiria kabisa wanaofunga matiti ya kina mama ni vazi.
Sile ya mm.
Unamwona mtu mzima tena baba mtu mzima anavaa sindiria, ile sindiria ile anaivaa mguuni, anapanda naye anaingia.
Eh.
Mwanamke mama mmoja alibahatisha ivaa, alipata sweta fulani ilikuwa na mikono mirefu.
Mm.
Yeye mkono ndo kaingiza kwenye mguu. Alafu alikuwa mnene.
Ah.
Sasa imeishia hapa, haiwezi kuingia.
Eh.
Yuko uchi wa mnyama.
Okay.
Watu walipigwa. Kwa hiyo kila mtu alivaa nguo za ajabu.
Yule mwenye kitambi yule
Mwenye kitambi hakukosea hata sisi. Tumeingia sisi akaja kakaa.
alipata nguo
Yeye ndo kaka. Yaani acha, yaani ilikuwa ni maajabu.
au ndo alivaa underskirt?
Sasa mimi upako, nguvu ya Mungu imeshuka, jasho linatoka, sikujua.
Mm. Mm.
Mke wangu wakati gari tunaambia turudishe Singida, mke wangu amekazana kunifanyia hivi.
Mm. Okay.
Kumbe yeye pamoja na kwamba tumetekwa, alikuwa anatetemeka, tunatetemeka.
Mm. Mm.
Yaani amecheka, unajua kile kicheko cha ndani mpaka mbavu zimemuuma, anacheka.
Okay. Ah, okay.
Kumbe yeye ameshamuona na mzee, na mimi nilikuwa nimekaa naye hivi, nilikuwa sijamuona na kitambi chake.
Okay. Okay. Yeah. Mm.
Aisee, kuja kugundua kwamba ananibonyeza nimwangalie, ananifanyia hivi, kuja kumwangalia mzee.
Mm. Mm. Mm.
Mzee kalabu huyu nakwambia kwa hivi, kapiga underskirt kaipigia humu ya kijani. Ah! Bwana we, nilichoka.
Katulia.
Kwa tulirudi mpaka pale.
Na kitambi kile sasa nakuwa kama mama mjamzito.
Ah, yani acha kabisa. Hasa tulirudi mpaka pale Singida, kufika Singida pale watu wakashuka, wakina mama tumekuta watu wamejaa hivi pale kituoni.
Eh. Mm.
Wakina mama na waistiri, wakina mama wenzao, sisi wanaume yamesimama tu hapa. Si wanaume tuna roho ngumu sana.
Okay.
Wamesimama pale, watu wanashuka uchi pale.
Mm.
Wengine wamejifunga mashati, hakuna hata msaada. Watu wanashangaa. Ila wakina mama hakuna mwanamke yeyote aliyeshuka.
Mm. Wanasitiriana.
Hii wengine wamefungwa vitenge vitenge vitenge, wakina mama wenzao.
Mm. Okay.
Sisi wakina wa baba wanashuka tu hivyo.
Mm.
Unaona, ndio kuja kusaidiwa sasa. Basi
Mm.
mimi ikabidi nimfuate mkuu wa kituo.
Okay.
Nikaenda nikaomba pale kwamba jamani, samahani, mimi nikajitambulisha, naitwa Martin Lupimo, mimi ni mgonjwa ambaye ninaelekea Muhimbili, nina tatizo moja. Mimi nikaeleza sina mbavu tatu hivi na hivi na vyombo vya habari na baadhi ya vielezo mimi navyo hapa.
Mm.
Sasa kwa hali yangu, kwa mshtuko ambao nimepata, naweza nikapoteza maisha.
Okay. Mm. Mm.
Kwa nilikuwa naomba mnisaidie nikapande gari niende.
Mm.
Basi bahati nzuri Mungu alivyokuwa ajabu, magazeti sasa tapakaa.
Mm. Yeah.
Nao walinunua gazeti wakasoma wakaweka pale kwenye nani yao.
Mm. Ah, okay. Mm.
Kumbe gazeti lilikuwa pale. Huyo ndo tulikuwa tunamuona kwenye magazeti.
Okay.
Ni kweli ni wewe eh?
Mm.
Hapana.
Mm.
Hebu tuone. Nikawa nimefungulia. Mimi ushuhuda wangu uko wazi.
Okay.
Nikafungulia kaangalia. Basi.
Mm.
Wamenichukua, nikapewa shilingi 15,000. Japokuwa sasa mimi sikuibiwa hela nayo.
Okay.
Nikapewa shilingi 15,000 ya kula mimi na mke wangu.
Mm. Mm.
Tukapelekwa tena tukaenda kupandishwa gari bure sasa.
Okay.
Na maaskari.
Mm.
Basi tukaenda mpaka Dar es Salaam.
Mm.
Tumefika Dar es Salaam, tukachukua taksi tukaenda Muhimbili. Kufika Muhimbili hawakuamini kwamba nimerudi.
Okay.
Fika pale madaktari wakanipokea vizuri, tukaripoti tena, nikapewa kitanda, tukaanza maisha yetu ya Muhimbili pale.
Yeah.
Tumefanya mambo tukaendelea hapo matibabu. Kwa nimekaa tangu 98 mpaka 2003 mwezi wa 7.
Mm. 98 mpaka 2003.
Ninasota Muhimbili.
Okay.
Ikafika tu wakati nikaomba nipewe discharge nirudi nyumbani.
Mm. Mm.
Unaona? Sasa wakati sorry nimesahau.
Sawa.
Wakati tutafika Muhimbili,
Mm.
watu wakaanza kuja, watumishi kwa wanachukua, wanaenda nashuhudia kwenye makanisa yao, kwa sababu ni mtu wa ajabu sasa.
Yeah. Okay.
Wananichukua kwenda kwenye makanisa. Sasa nikawa nimeenda Sinza kwenye kanisa moja la New Life.
Okay.
Nikashuhudia. Baada ya kumaliza kushuhudia, nikatoa chafya.
Mm.
Mimi nilikuwa sitoi chafya.
Okay.
Nikatoa chafya, nikaenda kukaa kwenye kiti kama hivyo, kaa hivi.
Mm.
Nilishangaa nasikia kama
Mm.
nimelowa na damu.
Okay.
Kuja kuangalia hivi damu inachuruzika chini imejaa.
Mm.
Kumwambia nani mchungaji, ndo akachukua gari kunikimbiza. Wakati nakaa kwenye gari damu inakojoa hivi.
Mm.
Nimefika Muhimbili damu inaishiria mwilini.
Naisha. Okay.
Baada hapo ndo ikawa wanahangaika na mimi hapo, akaitwa, akapigiwa simu daktari wangu Profesa Lema, akasema namfanyia mgonjwa operation, wana hospitali ya private wanajua.
Mm. Mm. Yeah.
Nikamwambia kwamba mwambieni member hati.
Mm.
Msaidizi wake akawa amekuja, akamwambia kwamba msimguse kifuani, muongezeni drip na damu.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Wapendwa, nimeanza kuongezewa drip.
Mm.
Jambo la kushangaa, drip haikwenda, damu haikuingia, ikagoma.
Nagoma. Mhm.
Nikaona hali imeisha, mwili ukageuka kuwa mweupe, damu imeisha sasa, kwamba naenda kukata maisha.
Mm. Okay.
Nikakaa, nikamwambia kwamba naomba sasa chomoeni maji, wakachomoa, chomoa drip, wakachomoa.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia sasa naomba kitu kimoja, mniache niombe, nimshukuru Mungu. Madaktari wapo
Mm.
na mke wangu yuko hapo.
Mm.
Nikasema nikaanza kumshukuru Mungu na kushukuru Mungu, ulisema tushukuru kwa kila jambo, hata hapa nilipofika ni Ebeneza.
Mm.
Kweli umenipigania kwa mengi, ninakushukuru. Roho yangu naikabidhi mikononi mwako.
Mm.
Wakati naendelea kuomba, ufahamu ukatoweka.
Mm. Okay.
Nikawa nimekufa.
Mm.
Baada ya kufa wakanisafisha sasa, wakanisafisha, wakafunga na sanda kila kitu, wakanifunga maiti.
Mm. Ah, okay, anasafishwa maiti.
Sasa mke wangu akakabidhiwa na nguo.
Okay. Mm.
Unaona, baada ya kukabidhiwa na nguo mke wangu akaja Gaspar Hiza ndo akaja akaondoka na mke wangu, yule bwana aliyekuwa ananisaidia.
Mm. Yule mchungaji muuza madini pia. Mm.
Akaja akaondoka na mke wangu. Baada ya kuja kuondoka na mke wangu, sasa akaenda kutengeneza mazingira ya kumsaidia sasa kwamba atanisafirishaje.
Okay.
Wakati huo sasa kumbe walimpigia Profesa Lema kwamba Martin amekufa.
Mm.
Akamwambia kwamba amekufa. Akasema msimpeleke mochwari mpaka nije.
Mm. Okay. Mm.
Kumbe amekuja akanikuta, si nikajosha humo. Akaanza kuhangaika na mimi.
Mm.
Sasa wakati huo mimi alikuja mtu akaja akanichukua akaniita, Martin, Martin, naomba inuka.
Mm. Alikuja mtu kukuchukua
Mtu hapo kwenye kiwiliwili.
kuna kiwiliwili. Okay. Okay, hiyo picha wengine hawaioni.
Hawaioni.
Ni wewe kule ulivyokaa ndo ulikuwa unaona.
Ni mimi sasa.
Hiyo mtu alikujaje na alikuwa na mazingira gani?
Alikuja sasa amevaa nguo nyeupe. Yaani kwa kweli kumtazama ilikuwa sio rahisi, kwa sababu paji lake ilikuwa na shangaza, yani tu jinsi alivyo.
Mm.
Unaona viganja vyake. Akaniita akaniambia, Martin, Martin, naomba unifuate.
Mm.
Nikawa amenivusha kwenye ule mwili, tukaambatana naye.
Mm.
Tulitembea siku ya kwanza.
Mm.
Nikakutana sasa na moto mkubwa.
Mm.
Ndio nikakutana sasa na ule moto.
Mm.
Baada ya kukutana na ule moto nikamuuliza, mbona huu moto mkubwa kiasi hiki?
Mm.
Akaniuliza, Martin, umeshawahi kusikia neno Jehanamu?
Mm.
Akasema ndio. Huu ndo moto wa Jehanamu, hii ndio Jehanamu. Wenye dhambi wote wanafikia hapa.
Okay.
Unaona?
Mm.
Moto unatisha. Hakuna mtu.
Mm.
Baadaye wakaibuliwa wadudu wana midomo mirefu ya hivi.
Mm.
Kaniambia kwamba unaona hawa wadudu wanaitwa watesaji.
Okay. Mm.
Wenye dhambi wanakuja kuteswa na hao wadudu.
Okay.
Unaona?
Mm.
Na kazi ya wenye dhambi hii hapa ndo wakawa wameibuliwa wenye dhambi mle wengi.
Mm. Mm.
Wapendwa, wale moto unavyowaka, wanavyoungua ilikuwa ni ajabu sana.
Mm. Okay.
Wanavyoungua.
Mm.
Sasa Wale wadudu walikuwa wakigonganisha midomo hivi, inatoa cheche na wapo kwenye moto, hawafi. Yaani wao ni special kuishi kwenye moto.
Okay.
Baada ya hapo walipomaliza hivyo, walipoibuliwa wale wenye dhambi, unaona mdomo unapigwa hapa, anaichoma hapa, mdomo unatokea huku.
Mm.
Kazi yani wao wanakunywa damu.
Okay.
Unaona unatobolewa mdomo unatokea huku. Lakini mtu afa.
Mm. Okay.
Anasema kwamba haya ndiyo maisha halisi ya wenye dhambi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Twende nikupeleka, nimpeleka sehemu tena. Tukakutana uwanja mmoja mzuri, yani ni pazuri ambazo nasemaga kila siku kwamba siwezi kupaelezea jinsi palivyo, uzuri wake, mandhari yalivyo.
Okay. Mm.
Akaniambia unaona hapa?
Mm.
Hapa hii ni sehemu ya kuishi watakatifu.
Okay.
Unaona?
Mm.
Na kazi ya watakatifu unapofika hapa, kazi ya huko hakuna cha kufunga na kuomba, bali mnakuja kumshangilia Bwana kwa jinsi Mungu alivyookoa, jinsi mlivyoshinda.
Mm. Mm.
Maana duniani kuna ushindani.
Ni mapambano, vita. Mm.
Shetani anatafuta watu wake na Mungu anatafuta watu wake.
Mm.
Kwa hiyo mtu akifika hapa ameshinda.
Mm. Mm. Okay.
Hapa hakuna majuto tena, na ukifika hapa hakuna kuoa wala kuoana.
Mm. Okay.
Unaona? Na maisha yani hapo kwanza, hata kama mimi na wewe hatuwezi kufahamiana kwamba wewe ni fulani, hawezi.
Hakuna kuoa wala kuoana. Ndugu yako huwezi kumfahamu.
Hata mke wako, meo, hata mtoto wako hawezi kumfahamu.
Kwa ni vitu vipi, watu wapya.
Ni watu ambao wanafanana sasa, watu yani watu wapya ambao wamevalishwa utu mpya.
Kumbukumbu za duniani zinakuwepo.
Kumbukumbu za duniani zipo, lakini sasa kumbukumbu za duniani tena wakati huo, kwa sababu umeshashinda hapo, hapana.
Mm.
Kinacho nani ni jehanamu. Yani kila mtu sasa ameshatengeneza maisha yake halisi.
Mm.
Unaona, unajua ukifika jehanamu, hayo ni maisha yako halisi.
Okay.
Ukifika ile eneo sehemu ya watakatifu, ni maisha yako halisi ambayo Mungu ameshaandaa kwa ajili yako.
Mm. Okay.
Basi wakawa akasema ngoja nikuonyeshe maisha ya watakatifu wanavyoishi.
Okay.
Kweli wakaibuliwa watakatifu.
Mm.
Si ni raha.
Mm.
Mimi ni mwimbaji, napenda sana kuimba sifa.
Okay, sawa.
Kuna watu wanaabudu pale, makundi makundi, watu wanasifu pale, watu wanasujudu pale, yani makundi makundi wanasujudu, wanaabudu hapo, wanapiga sifa. Yani ni mambo ya kushangaza. Kilichokuja kunishangaza ni mavazi
Yako vipi mavazi?
meupe yote, halafu watu wote wanafanana.
Mm.
Ila kilichokuja kunishangaza kingine, watu walikuwa na mikanda miekundu na mieupe.
Wana mikanda? Mm.
Ndio nikatofautisha kwamba wale wenye mikanda miekundu ni wanaume, wale wenye mikanda mieupe ni wanawake.
Okay. Ah, ni wanawake. Wamevaa nguo nyeupe.
Yani ni kanzu nzuri, yani kwanza, yani acha kabisa.
Mm. Hamna aliyevaa pensi.
Baba, yani haya maisha ya pale ni yani kwanza ukifika wewe mwenyewe ni yani wewe una, yani pale kama unasikia mambo ya furaha yako pale.
Mm. Yeah. Okay.
Unaona? Ni kusifu, kuabudu, yani ni maisha fulani ambayo
Mm. Ni muda wote nakuwa ni kuabudu au kuna wakati mnatembea unaona kuna wanyama wale pale unafanya hiki au ni mm.
yani wanapisha, yani no, hapo hakuna cha mnyama. Unaona? Yani hapo wanaishi watakatifu, ni sehemu ambayo ni maisha ya watakatifu.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Hapo sio kwamba kusema kwamba tunatoka hapa kwenda kuzurura sokoni sio wapi. No, yani hapo.
Vyakula hamna pia.
Yani nikwambia maisha ya hapo hayaelezeki.
Okay.
Unaona? Basi nikaona baada ya hapo akawa amenitoa tena, akaniambia twende nikupeleke.